Dhoruba ilikuwa ya kweli, lakini Mungu pia alikuwepo. Oh, yeah. Dhoruba ilikuwa ya kweli, Mungu pia alikuwa kweli, machozi yalikuwa ya kweli, faraja yake pia ilikuwa kweli. Milima ilisimama mbele yangu, mkono wake ukafungua njia. Nisingefika hapa leo kama si neema yake Bwana. Nilipopoteza nguvu za kusonga na matumaini yakaanza kufifia, nilijaribu kutabasamu mbele za watu, lakini moyo wangu ulikuwa unaumia. Usiku nililia kimya kimya, lakini Mungu alisikia sauti yangu. Hey. Wengine waliona tabasamu usoni, hawakujua vita nilivyokuwa napigana. Nilitembea huku nimevunjika ndani, nikificha majeraha ya moyo wangu, lakini kila nilipoanguka chini, neema yake ilininyanyua tena. Dhoruba ilikuwa ya kweli, Mungu pia alikuwa kweli, machozi yalikuwa ya kweli, faraja yake pia ilikuwa kweli. Milima ilisimama mbele yangu, mkono wake ukafungua njia. Nisingefika hapa leo kama si neema yake Bwana. Nilikosa kazi kwa muda mrefu, milango mingi ilifungwa mbele yangu. Nilijiuliza maswali mengi moyoni, lakini sikupata majibu haraka. Leo nikitazama nyuma kidogo, naona Mungu alikuwa akifanya kazi. Kuna waliopoteza wapendwa wao, kuna waliovunjika kwenye ndoa, kuna waliokataliwa na marafiki na wengine wakasalitiwa vibaya. Lakini katika giza hilo lote, Mungu hakuwahi kuacha. Dhoruba ilikuwa ya kweli, Mungu pia alikuwa kweli, machozi yalikuwa ya kweli, faraja yake pia ilikuwa kweli. Milima ilisimama mbele yangu, mkono wake ukafungua njia. Nisingefika hapa leo kama si neema yake Bwana. Nilipoona bahari mbele yangu na nyuma maadui wakinikimbiza, nilidhani mwisho wangu umefika, lakini Mungu akafungua njia. Pale nilipoona ukuta mkubwa, yeye aliona mlango wa kupita. Sio kila maombi yalijibiwa haraka, sio kila kilio kilikoma leo, lakini Mungu alinipa nguvu za kuendelea hata bila majibu, kwa sababu wakati mwingine ushindi ni kusimama bila kukata tamaa. Dhoruba ilikuwa ya kweli, Mungu pia alikuwa kweli, machozi yalikuwa ya kweli, faraja yake pia ilikuwa kweli. Milima ilisimama mbele yangu, mkono wake ukafungua njia. Nisingefika hapa leo kama si neema yake Bwana. Nilipokuwa peke yangu njiani, nilidhani nimeachwa kabisa, lakini nyuma ya pazia la maisha Mungu alikuwa akipanga kesho yangu. Alinibeba nisipojua, akanifikisha salama mpaka hapa. Kama dhahabu kwenye tanuru, moto ijaribu kuniteketeza, lakini Mungu alitumia majaribu kunifanya kuwa mwenye nguvu zaidi. Leo maumivu yamekuwa ushuhuda na machozi yamekuwa wimbo. Dhoruba ilikuwa ya kweli, Mungu pia alikuwa kweli, machozi yalikuwa ya kweli, faraja yake pia ilikuwa kweli. Milima ilisimama mbele yangu, mkono wake ukafungua njia. Nisingefika hapa leo kama si neema yake Bwana. Kuna mtu anasikiliza leo na bado yuko katikati ya dhoruba. Ninayo habari njema kwake.
Kwamba Mungu hajabadilika. Aliyenibeba atanibeba tena, na atakubeba wewe pia. Hey. Leo nimesimama kushuhudia kwamba Mungu ni mwaminifu kweli. Dhoruba haikuniharibu kabisa, ilinikaribisha kwa Mungu zaidi. Na sasa ninainua sauti yangu kumtukuza milele na milele. Kama ulivuka jana, utavuka tena. Kama alikushika jana, atakushika tena. Mungu wa jana ni Mungu wa leo, na Mungu wa leo ni Mungu wa milele. Dhoruba ilikuwa ya kweli, Mungu pia alikuwa kweli. Machozi yalikuwa ya kweli, faraja yake pia ilikuwa kweli. Milima ilisimama mbele yangu, mkono wake ukafungua njia. Nisingefika hapa leo kama si neema yake Bwana. Dhoruba ilikuwa ya kweli, lakini Mungu pia alikuwa kweli.